Asante. Kwanza naona ligi ya wanawake kuna hamasa kubwa ambayo inaendelea kutokea. Kila mwaka unaona kuna timu zinajitokeza, zinajiandaa vizuri zaidi. Kunakuwa na changamoto kubwa kuweza kupata matokeo mtu unayotafuta. Lakini vile vile naona ushindani unakuwa mkubwa vile vile, lakini kubwa zaidi hamasa. Naona wapenzi wanazidi kuwa wengi, watu wanaendelea kufuatilia ligi ya wanawake na hii ni nzuri kwa ajili ya maendeleo ya soka la wanawake Tanzania.
Kwa sasa karibia tunaelekea msimu mwishoni mwa msimu.
Naam.
Timu yako ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwenye msimu.
Naam. Yeah.
Unaitazamaje na kwa kiasi gani timu yako imetekeleza kile ambacho ulikuwa unakifikiria kwenye msimu?
Huu ni msimu wa pili wa Fountain Gate kushiriki ligi ya wanawake. Kama mtakumbuka mwaka jana tulikuwa tukishiriki kwa jina la Tanzanite. Lakini rasmi mwaka huu tulifanikiwa kubadilisha na jina na kuitwa Fountain Gate. Mwaka jana hatukupata nafasi kubwa ya kuiandaa timu yetu vizuri, lakini tulipata nafasi ya kujifunza, na baada ya kujifunza tukakaa chini tukatengeneza determination na tukaona uwezekano upo, tukaamua kutengeneza timu ambayo ilikuwa timu shindani na mpaka sasa hivi matokeo yanaonekana. Nia yetu bado iko pale pale, azma yetu ni kuwa mabingwa wa Tanzania msimu huu. Najua tunazidiwa na Simba pointi 4, lakini bado games zinaendelea na lolote linaweza likatokea.
Yo, wewe upo kwenye eneo la umiliki wa timu na uendeshaji.
No. No.
Changamoto ipoje kwenye kuwapata watoto wa kike kucheza mpira sasa hivi?
Changamoto ni kubwa kwa sababu bado mwamko sio mkubwa sana kwa watoto wa kike kucheza soka. Lakini wachache wapo na vipaji. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda naamini tutakuwa na wachezaji wengi zaidi ambao watajitokeza kuweza kucheza kwenye soka la wanawake.
Neno lako kwa wazazi ambao huenda wana vijana ambao wana vipaji vya kucheza mpira lakini wana wasiwasi kuwaleta watoto.
Mpira na talent kwa ujumla ni ajira, ni ajira kubwa. Sisi tuna mfano wa wachezaji wawili ambao tuliwasajili katika msimu huu, lakini sasa hivi wanacheza Morocco na wanalipwa vizuri zaidi. Lakini muitunze hii, tunapomaliza msimu kuna wachezaji wawili wengine wanaweza wakaondoka kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo wazazi wafahamu na waliangalia hili kwamba mpira ni ajira, na wakiwaruhusu watoto wao watumie talent zao, basi wanaweza wakafanya vizuri kwenye maisha yao katika siku zijazo.
Mchezo ujao dhidi ya Simba, unautazamaje mchezo huu?
Tukutane Dodoma, Fountain Gate Arena, kwenye dimba zuri kuliko uwanja wowote wa ligi ya wanawake Tanzania. Mtaona mambo.
Shukrani.